Ni ngumu sana kujibu mipasho, atafutwa Khadija Kopa ndio anaweza akajibu.
Au na nyinyi mtabandika.
Nisikilize kwanza shekhe, nisikilize. Mavara, najua unaumia. Pole sana mdogo wangu, ndo maisha. Maisha ni kuchagua, umeamua kuchagua. Mavara, nisikilize. Mipasho kazi yake ni Khadija Kopa. Hakuna jezi inayovaliwa na timu bora kukawa na mipasho. Na ndio maana wao wenyewe nimewapongeza kwa sababu wao wamesema waende kuzindua jezi, wao wanakwenda kuzindua mtoko ambao unaweza kwenda nao kwenye kigodoro. Jezi zinazinduliwa tarehe 27 Superdome Masaki. Mavara, usiniulize swali ambalo wao wenyewe wamekataa. Wapi wametoa? Wamesema wanakwenda kuzindua jezi, upo? Wamekwenda kusema wanakwenda kuzindua mtoko. Jezi tunakwenda kuzindua sisi Simba tarehe 27 katika uwanja, katika ukumbi wa Superdome. Na nimesema ukitaka kwenda kushuhudia uzinduzi wa jezi bora, kwanza shika 250,000 mkononi. Jezi bora haiwezi kuzinduliwa na kuku wa Kiswahili.
Allikamwe anasema 250,000 ni kama mnawahujumu hivi wa Tanzania.
Kwanza nimpongeze kwa ubora wa jezi ambao hali anakwenda kuhisi, anasema 250,000 ndogo tunawadhulumu. Tutaongeza kufanya 600,000. Guys, nichukua nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Jerud Joseph Rwegasila. Mimi naamini ametuheshimisha sana. Tayari miruzi imeanza kusikika, kelele zimeanza kupigwa kumtaani. Kimsingi niwaambie wana Simba wasiwe na pressure. Jezi ya klabu kubwa haiwezi kuvuja. Jezi ya klabu kubwa ipo, imehifadhiwa na tutakwenda kushuhudia kwa 250,000 katika uwanja. Pale kuna hesabu zimetumika. Ule uwanja unachukua watu 300. Mpaka taarifa ambazo ninazo sasa hivi watu 268, 268 tayari wameshalipia pesa kwenda kushuhudia uzinduzi wa jezi. Nategemea mpaka tarehe 27 watu 300 watakuwa wameshakamilisha utaratibu wao. Sasa Mavara leo angalia jambo moja dogo la shule. 3 mara 3 ngapi? Siku ya tarehe 27 tayari jezi 900 zitakuwa ziko mtaani. Wale watu ambao watakaokwenda kushuhudia kwenye ukumbi wa nini? Superdome. Angalia hesabu za klabu kubwa. Wamegawa bure. Bure. Na hapa na ushahidi ninao. Akae mzee wa Maokoto aseme. Akae, wewe nisikilize Mavara, mimi najua Mavara. Na wewe umegaiwa Mavara kwako, umekataa kuvaa kwa sababu ya itikadi ya uandishi.
Amepewa bure.
Yes. Maiflesa wa Yanga 27 waliofika pale wamepewa jezi bure.
Zote tatu.
Na ndio maana kwa ushahidi kuna mmoja anahojiwa, mbona una jezi moja? Anasema hizi nyingine nitanunua mwenyewe. Nikupe hiyo clip. Kama anatumia neno nyingine nitanunua mwenyewe, aliyevaa kafanyaje?
Kapewa.
M23 wanamuita.
Yuda. Bwana Kisugu wanazungumza na kusema ya kwamba ile jezi ya njano watakwenda kuitumia siku ya tarehe 16 watakapoenda kucheza dhidi yenu katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Unajua Beka, ngoja niwaambie waandishi wa habari, kuna muda lazima tuzungumze ukweli. Tuache mambo ya bla bla. Ninachosema mimi ndio kile ambacho mnakitakiwa mtoe kwenye mitandao, ndivyo sivyo? Mimi nakuuliza wewe swali kabla sijakujibu. Wapi Yanga wamethibitishwa na kwenda kuzindua jezi?
Hilo bango walikuwa waliandika.
Mbona mnawasemea? Mbona mnawasemea? Kama kuna mwanadamu yote kwenye dunia anao ushahidi kutoka kwenye klabu ya Yanga wanaposema wanakwenda kuzindua jezi au lete, wamesema wanakwenda kuzindua mtoko. Jezi zinazinduliwa tarehe 27, jezi za mpira. Mbona mnawasemea? Tarehe 27 waandishi wa habari mtakuwepo? Mmelipa? Hamna kuseleleka pale.
Wanasema kuna tukio jingine litatokea tarehe 16. Wataenda kulichukua na kwenda kubandika.
Kabla ya tarehe 16.
Naamini Simba Sports leo wana mkutano nanyi waandishi wa habari. Yako mambo makubwa na mambo mazito yanakwenda. Bwana hongera, bora ulivyovaa jezi hiyo kidogo afadhali. Hiyo jezi aliyotengeneza yule mwamba aliyepita anamuita nani? Sheria Ngoi.
Mwite kidogo, mwite.
Hapo haina mipasho hiyo. Jezi ya mpira ya sasa hivi ina mipasho. Siwezi kusema kinachokwenda kuzungumzwa kwa sababu nitakuwa naharibu maadili ya klabu ya Simba. Lakini kimsingi tegeni masikio yenu, ingieni kwenye app ya Simba. Leo mtasikia mambo makubwa yanakwenda kuzungumzwa. Mambo mawili, moja kwenye uzinduzi wa jezi tarehe 27, lakini pili katika jambo la kimataifa ambalo tarehe 10 Simba tunakwenda kufanya nini? Simba Day. Yuko ndugu yangu mmoja hapa, kila akiniangalia sura yake inazidi kuzeka. Njoo tusalimiane, wewe sio bangu bwana. Njoo bwana. Mbona naona unaumia sana? Ulikuwa na nuru, kila ninapozungumza naona sura yako inazidi inapotea. Huyu bwana mimi rafiki yangu sana sana. Alafu huyu jamaa mmemwona vizuri? Ni mwananchi. Lakini huyu kwa ufahamu na akili yake, kwa ule mtoko hawezi kutoa 45,000 kwenda kuharibu hela yake. Hawezi.
Eti ni kweli?
Kaguna.
Kwa nini nisitoe?
Kanunue basi. Awathibitie watu waenda kununua.
Ikiuzwa hata laki nanunua.
Ndio wathibitie watu sasa.
Na ule ni mtoko, lakini ni mtoko ambao utatumika tarehe 16. Hii nakuthibitisha wewe uache kusema kwamba hawajazindua jezi. Wamezindua mtoko ambao ni jezi, tarehe 16 unatumika.
Nampongeza sana rafiki yangu, kwanza ukaenda shule. Katumia maneno mawili kwa sababu hekima na busara inamuongoza sana. Anasema kwanza amezindua mtoko lakini jezi. Unajua nenda tofauti na klabu yake. Swaiba, uko vizuri?
Uko vizuri.
Uko sawa sawa? Tuonane tarehe 16. Kwa hiyo niseme niwaombe sana wana Simba wasisikie bla bla. Simba bado tuko kwenye utaratibu wetu. Tarehe 27 tunakwenda kuzindua jezi bora. Kila mmoja akusanye pesa zake, bei elekezi tayari mdhamini wa jezi ameshazitoa. Jezi ambazo ukivaa unaweza kwenda kutamba sehemu yote na ukawaambia watu jezi hizi zimetengenezwa na kampuni kutoka Italy. Leo hii watani zangu hawezi kukaa kwenye watu mbele wakajidai na wakasema jezi za nchi zao zimetengenezwa nchi gani? Haipo, hakuna. Ndio kwa mara ya kwanza wao wenyewe wanajinasibu klabu kubwa inavaa jezi haina brand. Yuko mmoja, sio vizuri kumtaja, alinipigia simu akanambia, mwanangu, mwaka huu tumeyatimba. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia afadhalia tulivyompa yule jamaa wa kwanza mwenye rasta kidogo alikuwa anatuheshimisha, lakini sio wa sasa. Kwa hiyo kikubwa niseme watani zangu, poleni sana, mmeyatimba.
Shukrani sana Miko Kisutu.
Asante sana, niwashukuru sana.